Form 4B peke yake. Form 3 safi. Haya. Haya, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kweli, niwapongeze sana kwa kujumuika pamoja katika ligi hii ambayo mlikuwa mmeianza na leo tumeihitimisha na kuwapata washindi. Na kwa sababu ndio walioshinda, hatuna budi kuwapongeza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kidato cha 4, sijui ni A, sijui ni B. Ni B. Kidato cha 4 B kwa ushindi huo ambao wameupata. Mimi niuite ushindi finyu kwa sababu mmeenda kwenye matuta. Tulitaka tuone kandanda hapa mnadumbukiza magoli humo vizuri. Huo ndio ushindi mzuri. Lakini kwa sababu ni ushindi, inabidi tuwapongeze, tuwapigie makofi. Nne, tuwapongeze pia kidato cha 3 kwa ushindani ambao wameuonyesha. Kwa kweli wamecheza vizuri, wameonyesha mpira mzuri. Mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba hivi hawa vijana wangu kweli tukienda Ngoma pale, wale wa Ngoma watatu, lakini mwaka jana tuliwafunga. Kwa hiyo tunategemea kwamba Ngoma, maana ndio wapinzani wakuu wetu hapa, tukienda lazima tuwafunge, si ndio vijana? Hata wasichana, sikubahatika kuona ule mchezo wenu leo hapa wa fainali, lakini najua mmo, si ndio? Yani mjitahidi, na tukienda Ngoma kwa kweli lazima turudi na ushindi, ushindi mnono, si ndio? Mchezo safi. Safi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa sababu michezo imekwenda vizuri, hakuna injury ambayo tumeipata, au si ndio mwalimu?
Ndio.
Tumecheza kwa kuheshimiana, tumecheza kwa kupendana. Mimi huwa naogopa sana na mimi mwalimu wa michezo zamani, na mimi nilikuwa nacheza mpira zamani, lakini kuna siku ambayo niliona mpira sitacheza tena kwa sababu mtu alikuja tu akaingia kwenye paja la mwenzake, paja likakatika mara tatu. Nikasema kama ndio hii. Kuwapongeza vijana, vipaji mlivyo navyo tafadhali muviendeleze. Kama unaona unaweza ukacheza mpira wa miguu, watoto wa kike, watoto wasichana, kama mnaweza mkacheza mpira wa miguu vizuri, hebu mjitokeze uwanjani. Mimi sijasikia mnasema tunataka kwenda uwanjani leo kushindana watoto wa kike tu michezo, sijawahi kusikia. Lakini mkifanya hivyo ili muibue hivyo vipaji mlivyo navyo, muende mbali. Michezo ni kazi. Kuna watu wanapata hela zao nyingi sana, hela zao nyingi sana, na wanaendesha maisha yao vizuri. Kwa hiyo hivyo vipaji mlivyo navyo, kama ni mbio, kama ni football, kama ni netball, kwa kweli muviendeleze. Baada ya kusema hayo, mimi sasa niwakaribishe sasa kwa ajili ya kugawa hizo zawadi. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Haleluya. Sasa bila kupoteza muda, nani? Sogea na hizo zawadi, sogea hapo mkuu wa shule wote utamtolea humo. Utampa mkuu wa shule. Tunaanza na mfuko huu hapo. Njoo sogea nayo hapo. Hiyo tunaanza na mfuko huo mdogo dogo. Sasa
labda mwalimu, nilikuwa nasahau jambo.